Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kuleta mageuzi makubwa ndani ya nchi yetu kupitia sekta ya ujenzi. Leo hii tuko Dodoma, ujenzi wa airport ya kimataifa hapa Msalato. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuiwezesha Wizara ya Ujenzi kuendelea kusimamia miradi, lakini kwa kuipatia fedha ili miradi iweze kutekelezwa. Uwanja huu wa airport wa Msalato ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba ifikapo Disemba mwaka 2024, kwa maana ya mwakani, uwanja huu uwe umekamilika ili Watanzania waendelee kupata huduma bora na dunia kupitia makao makuu ya nchi yetu hapa Dodoma. Tuendelee kumhakikishia Mheshimiwa Rais maelekezo yake na deadline aliyoitoa ya Disemba 2024 uwanja huo umekamilika. Tutahakikisha maelekezo yake haya yanatimia. Kwa hiyo nimefika hapa kuangalia hatua za majenzi ya airport, na ujenzi umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kujenga uwanja wa ndege kutua na kupaa. Tumejionea hatua ya ujenzi iko katika hatua nzuri. Fedha Mheshimiwa Rais anatupatia na mkandarasi hana shida yoyote ya malipo, kazi inaendelea vizuri. Lakini nimeelekeza vitu kadhaa kwenye upande wa awamu ya kwanza ya majenzi. Kwanza, project engineer wa TANROADS masaa 24 lazima awe eneo la mradi. Nimeambiwa yuko masomoni, mimi sikatai watumishi kujiendeleza, lakini nimeelekeza kwamba maelekezo na deadline ambazo Mheshimiwa Rais anatoa hakuna project engineer kutoka site, ili kuhakikisha wakandarasi wanasimamiwa vizuri, maana project engineer ndo anasimama kwa niaba ya serikali akishirikiana na mtaalamu mshauri kusimamia wakandarasi. Lakini jambo la pili, nimemwelekeza mkandarasi kuhakikisha hiyo deadline ya Disemba 2024 ananiletea barua ofisini kukomiti kwamba atamaliza kazi ndani ya huo muda. Hayo ndo yalikuwa mawili kwenye upande wa awamu ya kwanza ya ujenzi wa uwanja huu. Lakini kwenye upande wa awamu ya pili ambao vinaenda sambamba ni ujenzi wa jengo la abiria pamoja na control tower, yani zile tower za kuongozea ndege. Lakini sijalizishwa na ujenzi katika hii awamu ya kujenga jengo la abiria pamoja na control tower. Mkandarasi yuko nyuma ya muda na nimemwambia asivimbe kichwa kwa sababu tumempa kazi nyingi, maana kiwanja hiki cha Msalato yeye kwenye upande wa jengo la abiria na control tower anajenga yeye, uwanja wa Mtwara amejenga yeye, uwanja wa Mwanza amejenga yeye, amepata kazi ya kujenga uwanja wa Tabora, Sumbawanga. Sasa asivimbe kichwa kwamba kwa sababu amepata kazi nyingi aanze kudolola. Nimemwambia asipozingatia maelekezo ambayo nimempatia, kwenye mikataba tunavyo vipengele vya kuweza kusimamisha kazi kwa mujibu wa sheria, lakini vile vile nina mamlaka ya kuhakikisha kazi zijazo, kama akizembea kwenye kazi hizi hapati kazi ndani ya nchi hii. Kwa hiyo tumekubaliana, nataka baada ya ziara hii nianze kuona kazi ikienda kwa spidi. Lakini ili niweze kujiridhisha, country manager wa Beijing nimemwambia nataka nimuone bosi wake, yuko huko Beijing. Kwa hiyo nimemwambia kabla ya tarehe 10 mwezi Oktoba au ameshafika Tanzania, amekuja ofisini kwangu, nataka kuhakikisha yale ambayo tumekubaliana kwa mujibu wa mkataba yanakamilika kabla ya Disemba 2024 kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Na nirudie, huyu Beijing tumempa kazi nyingi ndani ya nchi hii. Asivimbe kichwa kwamba kwa sababu ana kazi nyingi atachelewesha mradi wowote. Kwa hiyo jambo hili na wakandarasi wengine, ujumbe ndio huo. Kwenye kusimamia sekta ya ujenzi hatuna mchezo. Mheshimiwa Rais anataka kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Miradi yote ambayo tuliahidi kwenye ilani ambayo tunaisimamia sisi Wizara ya Ujenzi, hatutakuwa kikwazo cha kumkwamisha Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha miradi hii inakamilika ndani ya muda kwa mujibu wa mikataba.